E bwana, mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. E bwana, leo nina surprise ya mwanamuziki mkubwa sana, mtaenda kumsikia. Ataenda kutuambia historia yake, lakini pia anafanya muziki wa namna gani, lakini pia nje ya muziki anajishughulisha na shughuli gani. Karibu uwe pamoja nami mwanzo hadi. E bwana, kama nilivyosema, watazamaji wa ACL Media, leo niko na surprise nyingine ya msanii. Ataenda kutuambia yeye ni nani, lakini pia atatuambia anajishughulisha na aina gani ya mziki, lakini atatuambia mambo mengi zaidi kuhusu historia yake mwenyewe pamoja na namna gani analiendesha ligurudumu lake la muziki. Karibuni sana, uendelee kupata madini kutoka kwa msanii. E bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, my sister.
E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Marley Cosmas Liboma Natural Scorpion Man Tarzan Africa, the king of the jungle from A-Town Chunya.
Majina.
Yeah.
Majina kweli yamekaa kijango jango.
Yeah, kama Arusha vile kabisa.
Kwa vizuri. Kwa hiyo unaitwa Cosmas Marley.
Yeah. Marley.
AKA yako ndo hayo majina mengi mengi.
AKA ni kama hizo jina unasikia Medusa, Cyborg.
Okay.
Yeah. It's King of the Jungles, Tarzan African from A-Town Arusha, Geneva for Africa.
Au sio?
Yeah, man. I'm a Geneva for Africa Rasta.
Umetisha sana. Okay, umetisha sana. Eh bwana, amesema anaitwa Cosmas Marley aka Medusa, anapatikana A-Town City.
Yeah, my sister. Yeah, Cyborg.
Anaenda kutupa madini. Bwana, ya Arusha inafahamika kwa mambo mengi, lakini pia ameshakwambia ni Geneva of Africa. Ngoja atupe madini. Eh bwana, unajishughulisha na mziki wa aina gani?
Sawa. Mimi nafanya mziki wa R&B Bongo Flava, ina mixing, inachukua baadhi ya muziki ya Afrika kidogo kama bolingo, Bongo Flava vile vile. Naweza nikigusa mziki wa nje kama vile tukifanya R&B ya nje tunaweza tukaweza kufanya, na bolingo kama Kongo tunaweza tukafanya, na tunafanya kawaida muziki wetu wa Kiarusha na raga music, yani ama mixing musician.
Kwa hiyo ni kama ni multipurpose.
Ya mambo ni mengi sana, unyama ni mwingi, unyama ni mwingi.
Mixer ni nyingi. Nyama ni mwingi sana. Bwana, wewe ni mkazi wa Arusha, ndo sehemu yako ambayo ndo destiny yako hii au ni umehamia?
Mimi ni kusema kwamba nimehamia, lakini kwa muda mrefu sana nimeshakaa tayari ni kama mwenyeji wa A-Town, na ndio maana nikiitwa mkazi wa A-Town kwa kusema kwamba ni Geneva for Africa because I live in now, na miaka yote naishi hapa na music yangu naipromote kwa hapa hapa Arusha. Yeah.
Okay, kwenye swala la music ni tayari una albums ziko za kutosha au una single au upo unafanya collaboration na wasanii tofauti tofauti au uko wewe single kama wewe?
So Okay, mimi na crew yangu, lakini kwa crew yangu bado tupo njiani tunaanza kufanya, alafu tupo vizuri na tunakuja kabisa, ila kuna presenter one song ambayo tumeitoa hapo juzi ndio inaitwa Zonga, ni ngoma ambayo yenye tumeanza kuifanya i trend. Yeah, ila kuna ngoma nyingi tu baadhi zipo nyuma.
Kwa hiyo una extended playlist EP, bado una album?
Yeah. Albamu ipo, lakini kwa kusema tuiandae kwa kuifanya kwa mara moja kuna kuja matatizo kidogo, ila kama kawaida tulianza kwanza moja moja, tuangalie kama tunaweza tukaweza kufanya EP pia.
Okay.
Yeah, ila tuna one song kwanza inaitwa One na video.
Kwa hiyo ni crew.
Yeah, niko na crew yangu.
Una crew yako.
Yeah, ni ya kwangu, yani crew ni ya kwangu.
Tayari mko formally known au ni hivi basi tu?
Ndio tuko tayari, tuko pamoja vizuri.
Tayari mna campus yenu ambayo mnafanya kazi.
Ndio tunafanya kazi vizuri na tuna video nyingine lakini bado haijaisha, ila ambayo tuliamua kuitanguliza ni kama hii ambayo ilitoka Zonga. Alafu Zonga mia pia nayo ni cover, ni ngoma ya mwanamuziki mmoja wa Dar es Salaam, ni msanii mmoja anaitwa Country Boy.
Okay. Country boy, okay.
Yeah, Country Boy ni ngoma yake, so nimeifeel hiyo beat, aliwahi kuiachia mtandaoni na mimi nikasema acha na mimi niimbie, niifanye kama series music, so inaweza kuwa ni good song sana.
Okay.
Imenifanya mimi ni ikani inspire nikaimbia kitu ambacho kiliendana na hiyo melody ya Country Boy.
Dhamira yake ilikuwa nini huo wimbo? Unasema Zonga.
Ya Zonga.
Yaani ina message gani?
Zonga ina message ya kusema kwamba Zonga kwa Kiswahili inamaanisha kwamba rudi.
Okay.
Kwa Kikongomani ile Lingala wanasema kwamba ndo zonga. Zonga ni kusema kwamba rudi kwa Kiswahili. Yeah, yani ni nyimbo ya mahusiano, nyimbo ya mapenzi.
Malavidavi.
Ya Malavidavi ni reality au ni tayari hiyo ni content au ni reality ambayo hiyo rudi ni yani ni inakuhusu wewe kama wewe mwanamuziki?
Nyama ni nyingi. No, mimi niliandika kama text music, lakini ni one story from my life na ni kitu ambao kipo katika watu wote katika jamii.
Okay.
Ukiangalia watu wengi wana mahusiano ambao unakutana, unakuwa na mtu unajua kwamba ndo nimefika, ijapokuwa wewe hujui cha kesho itakuwepo vipi.
Okay. Yeah.
Unaweza kuwepo na mtu kuona kwamba tayari mimi nimemaliza, lakini baada ya siku mbili tatu akapotea, akawa hayupo tena na wewe.
Okay.
Sasa ukaanza kutamani kufanyaje arudi, kwa sababu alikuwa ni mpenzi wako ambao ulimchagua wewe kwenye moyo wako.
Arudi.
Ya ndio hiyo ngoma inamaanisha kitu kama hicho.
Okay.
Ya.
Kwa historia ya Arusha wanabezi sana na hip hop.
Ndio kabisa.
Yaani huku walio wengi ni zile ngoma ngumu ngumu zile kama za Kimarekani zimeshiba.
Zile zimeshiba kabisa.
Lakini wewe umeniambia ni multipurpose.
Yeah.
Uko kwenye sebene kidogo, uko kwenye sijui nini, raga, bongo flavor, nini.
Yeah. Yeah. Kwenye raga, kwenye R&B, bongo flavor.
Una vipi, una match nao vipi na wenyewe ambao ni ngoma ngumu ngumu? Haupati changamoto yoyote?
Ni swali nzuri. Unajua sasa hivi sisi tunavyoangalia, kwa sababu tunaangalia kizazi chetu cha A-Town Chuga, tunabeba hip hop kubwa zaidi kabisa ukiangalia Tanzania nzima.
Yeah.
Lakini sasa pia tulijitahidi pia tuwe na vizazi vingine vya music kutokana na music inavyoendelea duniani na sehemu baadhi ya Tanzania wanavyofanya, na sisi tumejipata kwamba tunaweza tukafanya hata R&B, tukafanya hata bolingo, tukabadilisha game kwa system nyingine, na sisi tukuwe na wasanii ambao wanaweza kuimba pia.
Okay. Okay.
Kwa kusema sio kila mtu anaweza kasikiliza hip hop. Yeah.
Yeah, ni sahihi, sio kila mmoja. Na mziki wa hip hop wanaouelewa ni wachache, ni sana sana kwenye age fulani hivi, lakini kuna wale ambao mtu kumwekea hip hop hakuelewi kabisa.
Yeah. Ndio kuna watu pia ni watu wazima wanaipenda hip hop, lakini baadhi ya binadamu sio kivile watu wanaweza kupenda hip hop wote.
Kwa hiyo wanaona kama kelele vile wakati zina strong message.
Yeah. Yes. Na hip hop ni nzuri kwetu sana A-Town.
Okay.
Ila tumetamani tu present pia tuwaoneshe watu wa nje ya Arusha wajue kwamba kumbe Arusha pia kuna wasanii wanaweza kaimba. Yeah.
Wana ladha tofauti, sio hiyo moja tu kama ilivyozoeleka kwamba Arusha ya mziki mgumu sijui nini.
Yes. Sio moja tu. Wao wanatuzoea kwamba Arusha ni wa hip hop, wanapiga muziki mgumu nini. Lakini na sisi pia tupo reality kwenye games zozote zile kama R&B, jazz, blues. Tunagusa yani baadhi ya music, ragamuffin, hip hop, off kwenye raga tena Arusha ogopa ni Jamaican. Tupo kabisa tunafanya.
Au si?
Yeah.
Ngoma zako kuna ngoma na kama hiyo Zonga nimeisikia sikia sana. Ni ngoma moja kali sana.
Safi sana. Nimeachia juzi na nimeshukuru sana kwa kusikia kitu kama hicho.
Lakini pia vipi mapokeo ya fans wameipokeaje? Kwa mimi nimeikubali, mimi kama mimi naiona ni ngoma moja tamu sana.
Yeah. Yeah.
Unapokuwa uko sehemu fulani unapata mambo yako nini kuisikiliza, kuna feeling fulani unapata.
Yeah.
Lakini pia sijajua wewe sasa kwenye hizo social media, Audiomack, Spotify,
Yeah. Yeah.
nini YouTube, vipi mapokeo yake? Tayari unaona kuna viewers wa kutosha au?
Kwa kusema kwa siku zake ambazo atakuwepo kwenye my channel, nahisi atakuwa na siku 17 au 16, siku 17 leo nahisi. Hiyo ngoma imeenda kwa view ambayo inaweza ikakuwepo kama 100 na kitu, kama 130, 129, 28 hivi. Naona kwa siku kama 17 at least nimejitahidi, lakini bado bado kidogo.
Sawa. Ni siku ni chache. Siku ni chache. Kuna wakati mwingine kuna mtu anakaa hata 3 years, 4 years, lakini unakuta na viewers wa 30.
Yeah, yes. Oh.
Wewe siku 17 tayari viewers inafika, tayari hiyo ni trend ambayo iko vizuri.
Na kabisa.
Tayari inaonyesha kwamba huo wimbo umetrend, lakini pia unaendelea kukubalika na watazamaji walio wengi.
Umetrend kiasi fulani. Nyama ni nyingi.
Nje ya music unajishughulisha na kazi gani?
Okay, nje ya music na tengeneza dreadlocks kama unavyoniona marasta.
Ya hizi dread naziona za kitofauti kweli.
Yeah, this is the business A-Town. Hii ni Arusha kabisa hii. Nakula mabamia, mangogwe nini, ndio kazi yetu sisi.
Au sio?
Tunakula mboga mboga sana, lazima tuwe marasta. Na ndo kazi ambayo nimeisimamia kwa muda mrefu na ni kazi ambayo nimeenda kuifuatilia kwa kuisomea ili nitengeneze dread ambayo ni sahihi, international dread, dread ambayo inakaa kistaarabu, kiheshima.
Okay. Okay.
Yeah, mimi nafanya kazi kama hiyo.
Na unapofanya hiyo kazi ya dread, je, ni watu wa mataifa wanakuja kama wazungu au ni watu wa Arusha tu?
Yes, ndio.
Ndio, na kutokea
Na huwa unapata nani kazi labda unaitwa sehemu nyingine, labda Dar es Salaam au wapi?
swali nzuri. Okay, watu wa nje wanakuja kama wazungu na watengeneza. Wengi wao wanatoka nje wa Tanzania, wako nje sana.
Okay.
Yeah, kuna Watanzania wako Marekani, kuna Watanzania wako Australia. Ndugu zangu wameona kazi yangu kwenye Instagram, wanakuja wanasupport kazi yangu hapa Geneva for Africa. Na sana sana watu wa Arusha wanapenda sana kitu kama hicho. Yeah.
Naona dread zako ziko kitofauti sana.
Kabisa.
Ni wewe umetengeneza au una expert mwingine ambao unafanya nao kazi?
Mimi sasa kwa kusema dread hii nimekaa nao miaka mingi sana. Sasa hivi itakuwepo na miaka 13.
Du.
Ya, yani kwa kusema nitengenezwe na mtu naona kama vile ni shughuli peke yangu, nachukua nafasi siku ambayo naona kwamba hapa zimekuwa kabisa na uwezo pia kujitengeneza peke yangu. Natengeneza mwenyewe.
Una uwezo huo. Kwa hiyo ni ile unatoa ile kauli ya kusema mganga ajigange, ila wewe unajiganga.
Uwezo nimefanya. Yeah. Mimi najiganga ya.
Okay. Eh bwana, umetisha sana.
Asante kabisa.
Kuna swali la kizushi nataka niulize, nataka kujua kwamba wanasema kwamba watu wa mataifa kutoka abroad ya wazungu huwa wanakubali sana marasi.
Swazi.
Kwa hiyo unakuta anapokuja huku hata wale magaida huwa wanapenda, yani mara nyingi huwa naona wana dread.
Yes.
Je, kuna ukweli wowote kuhusu hilo jambo kwamba wanapenda sana marasi?
Yes. Kwa sababu unajua ukishafika Afrika mzungu anavyokiamini, anajua nikienda Afrika ndo nitakuta really rasta. Na ni ukweli kwa sababu waanzilishi wa dread ni Afrika, sio Ulaya, sio Jamaica, ni Afrika. Na ndio maana unakutana wazungu sana sana wakikuja kwetu hapa, sisi tunawapokea sana Arusha. Yeah, Arusha tunawapokea na tunawaonyesha kwamba Jamaican Africa is a town, Arusha, Geneva for Africa.
Okay.
So wakifika hapa tunawapokea kwa neema sana na wanafurahi sana, wanatupokea pia zaidi na wako.
Kwa hiyo ndio maana wanakuwa influenced sana na hawa marasi.
Wanapenda sana. Yeah.
Ah, okay. Unaweza ukatupa kionjo kidogo cha muziki wako labda?
Mziki kama yeah.
Kama freestyle, yani kwa sababu umeniambia una pop, una R&B, bongo flavor, kuna kilingala hapo hapo, lakini kuna hip hop.
Yeah.
Sasa wewe naomba utuonyeshe nani gani inaweza ika sound better.
Yes. Katika nyimbo. Okay. Mimi kwa uwezo wangu kwa siku hii, kazi ambayo nimeiachia siku hizi mbili tatu, kama hii ngoma yangu na siku 16, 17, hiyo ndio naweza nikaipresent kwa sababu ndio yenye iko kwenye media. Na zingine zipo lakini ile ndio ni mpya. Inaimba hivi: Nimekupenda toka long time, baby unadharau, ila kwangu mimi my lady sintosahau. Nimekupenda toka long time, baby unadharau, ila kwangu mimi my lady sintosahau. My baby unanitesa moyoni, naumia juu yako my lady, wendo wangu ndo tumimani, I love you forever, eh. Zonga zongelanga chérie, oh bebe zonga zonga zongelanga chérie, mama oh, oh zonga zongelanga chérie, oh. Oh bebe zonga zonga zongelanga chérie, mama yo oh. Mapenzi tena njo kitu gani? Wampenda yeye anipendi, nampenda tena mimi kwa dhati, ila wana amejifanya tu kipofu. Bebe nanga, moi je t'aime beaucoup, je suis avec toi dans mon cœur. Oh. Wendo wangu ndoto yangu, basi nipe nafasi baby yo. Zongela na mama nakupenda tena sana my baby. Wendo wangu nilikuwa nawe ila umeniacha. Sasa leo najuta kwa nini umekwenda, ila nawe Mola atakuonesha. Nafsi yangu inaumia baby woo. Yeah, this is my new song.
Okay, ipo poa sana.
Asante.
Nilitamani niinuke nianze kucheza. Eh bwana mtazamaji, umeona hiyo ladha hiyo?
Yeah.
Amechanganya na Kilingala. Eh? Ni namna gani huo wimbo ni mkali? Na amekwambia kwamba yeye bwana yupo Arusha, lakini ana damu kidogo ya Kikongo, au sio?
Yeah.
Yeah, ana damu kidogo ya Kikongo, that's why unaona kwamba anaimba Kuna ladha fulani hivi ambayo inaleta mvuto zaidi. Bwana, Arusha kuna mziki kama walivyosema hip hop, lakini pia umeona kuna hadi Wakongo wapo. Kwa hiyo huku tayari sasa hivi wanataka wabadilishe ladha ya mziki. Wanaweka pop kidogo, wanaweka kilingala kidogo na nini kwa ili kufanya mziki uwe international zaidi. Bwana, endelea kumsupport. Ana YouTube channel yake, like, comment, subscribe, lakini usisahau kushare. Atatoa jina la channel yake mwishoni wakati tunamalizia. Endelea kumsupport, lakini pale unapokuwa na ushauri wowote, kuna kitu unakiona kwake, unaweza ukafanya naye kazi pia, unaweza ukamcheki ukampata vizuri kabisa, mkafanya naye mambo, kwa sababu najua kuna madirector wako wengi, kuna wanamuziki ambao wanataka collab, lakini kuna fans tu ambao wanataka kusikiliza muziki wake mzuri. Atakukaribisha na uendelee kumsupport ili aweze kumove on. Bwana msanii, unatuambia nini sisi kwa mfano ambao tupo juu kidogo, labda tumeendelea kimuziki, labda si wasanii wakubwa wakubwa, watupe support gani?
Ndio. Mm. Yeah.
Je, wanatupa support au bado kuna gap fulani kati ya hawa ambao wako middle? Kuna wale ambao ni underground, lakini kuna wale ambao wako middle, lakini kuna wale ambao wako juu tayari wana majina makubwa.
Ndio, ndio. Mm. Kabisa.
Unawaambia nini kutokana na, kwa sababu unafahamu una picha kamili, upo ndani ya industry, kwa hiyo unajua kwamba kuna mambo gani hapo, kwa sababu wewe uko jikoni.
Mm. Yeah. Kabisa.
Naomba utuambie ili watoke na kitu katika hii interview yetu ya leo, waweze kujifunza, lakini pia
Mm. Okay, mimi kitu ambacho nimeomba wasanii wakubwa wangenisapoti tu kama mwanamuziki wao mdogo ambaye ndo anakuja kwenye industry. Kama wanaweza kuwa na uwezo wa kusema dogo, tumeona kazi yako inaweza ikakuwepo kazi katika kazi zipo sahihi, wanaweza kupenda kunisaidia kwa mapenzi yao wenyewe. Yep, na pamoja na Mungu, lakini kwa sababu wao wanaweza katamani, lakini kama muda hauruhusu ni ngumu kunisupport. Ila nachokiomba support itoke kwao, kwa sababu ni watu wakubwa na tayari wana njia kubwa, wanafanya vizuri, kazi zao ni nzuri, ni kubwa kabisa, zinaenda dunia nzima, sio haziishii Tanzania. Wasanii wetu ni wazuri sana, muziki wa sasa hivi wa Tanzania unaenda sehemu yote, viral kabisa.
viral sana.
So mimi nimewaomba wanisupport. Kama wanaweza kanisave, wakanisave kwa upendo wao, sio kusema kwamba tunamsave tu kidogo, hapana. Wanishikilie kabisa na kusema dogo, twenzetu tufanye business.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu support bwana, hata mawazo sometimes, hata kuondoka kwenda sehemu moja, hata kufanya collaboration, hiyo yote ni support.
Yes. Yes.
Support sio lazima akupe hela au nini, support iko ya aina mbalimbali.
Yes. Yes. Yeah.
Okay. Bwana mtazamaji, umeona amewaomba wasanii wale ambao wapo juu kidogo tayari wana majina, kama wataona waendelee kumsupport ili na yeye afikie malengo yake na ndoto zake ziweze kutimia.
Mm. Yeah.
Lakini pia licha ya kuwa ni msanii, amesema anatengeneza dreadlocks. Yuko vizuri sana, tayari ana hiyo taaluma kwa sababu ameisomea kabisa na ana ofisi yake inapatikana Arusha.
Ni ndogo.
Kwa hiyo stendi ndogo, ukitaka kumcheck unaweza kumcheki akakufanyia kitu maridadi sana, kwa sababu sasa hivi naona watu walio wengi wanapenda dread. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani, kwa sababu tayari huyu ni mwalimu wa hizo dread.
Yeah.
Kwa hiyo utapendeza, lakini pia utavutia. Mbali na hivyo, anapatikana Arusha, Geneva of Africa. Ni kuzuri sana. Ukitaka kufanyia utalii wa ndani, karibu sana, utaenjoy. Bwana, ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Karibu kuendelea kumsupport msanii wetu atakapotoa contact zake, lakini pia na link pamoja na social media zingine kama Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Bwana, karibu Medusa, utoe mawasiliano yako, lakini pia watakupataje watazamaji na fans wako?
Mm-hmm. Yeah. Okay. From my channel YouTube wanaweza kaandika tu jina Cosmas Marley Official.
Okay.
Cosmas Marley, ile Cosmas wana space, wanaandika Marley kwa herufi kubwa, alafu herufi zingine ndogo zinaendelea kama Marley.
Okay. Okay.
Yeah, hiyo ni channel YouTube official.
Okay.
Instagram na ni hivyo hivyo, hata TikTok naona ni hivyo hivyo.
Okay.
Yeah. Facebook nao ni Lukeka Mambo.
Lukeka Mambo.
Yeah. Lakini ukienda na Cosmas inakuja kabisa kwa sababu Cosmas imekamata base kubwa sana.
Okay. Okay, umelink.
Mm.
Okay.
Yeah.
Bwana Mtazamaji, umeona na amekupa namna gani unaweza kumpata kwenye social media. Karibu sana, uendelee kumsupport, lakini pia usiache kutazama ACL Media, uendelee kuburudika lakini na kuelimika katika mambo mbalimbali. Eh bwana, ulikuwa pamoja nami, naitwa The Icon Queen. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Bye bye.
Okay, bye.